Kipi ambacho utakihitaji kesho? Sababu ndoa ni mahusiano ya muda mrefu mpaka kifo kikutenge na mtu. Kwa hiyo unaweza kuyafahamu mambo ambayo unahitaji leo, lakini kwa sababu huyajui ya kesho, unapoamua kwa habari ya mke, unaamua mke ambaye atakutosha leo na kesho ambayo huijui pia bado aendelee kufaa kuwa mke wako. Na maisha yanabadilika. Mambo ambayo mtu anampata leo, unaweza ukawa na mtu leo akakufaa leo, lakini kesho yako kwa sababu ina mambo fulani ambayo yanahitaji ufanye vitu fulani, huyu wa leo kesho asikufae.
Lakini kesho yako, kwa sababu ina mambo fulani ambayo yanahitaji ufanye fulani, huyu wa leo kesho asikufae.
Ndio maana nikasema Mungu itabidi akusaidie, maana Mungu anaujua mwisho kabla ya mwanzo.
Ndio maana nikasema Mungu
Amen. Ndio maana Mungu akupatia mke atakufaa siku zote za maisha yako, maana Mungu anakuwa ameshaona utakuwa nani baadaye. Unaweza baadaye ukawa waziri, ukawa mwanasiasa, ukawa kiongozi mkubwa wa kitaifa, kumbe mke wako sasa pia akaanza kuwa anaonekana kwenye majukwaa kama mke wa rais. So huwezi kusema sasa nimekuwa rais, sasa naombeni nioe tena, itabidi huyu akufai tena kuwa nani? Kuwa rais. Na kuna watu ambao hawafai kabisa kuwa wake wa watu wa namna fulani, hafai kabisa kwa vile alivyo, hafai kabisa, ataaibisha ikulu. Kwa hiyo Mungu inabidi akuangalie tangu unapoanza mpaka mwisho, alafu akupe mke ambaye atakufaa siku zote za maisha yako. Nani mpaka hapa anaanza kuona itabidi Mungu anisaidie. Yes. Sababu ndugu zangu iko hivi, unaweza kuwa na mke ambaye atakufaa kabla hamjazaa watoto. She's a good wife but a very bad mother. Unaweza kuwa na mwanaume anakufaa kabla hujazaa tu. Ukishazaa hana ubaba, yeye ni mapenzi full. Sasa wanao hawahitaji mpenzi. Watoto wanahitaji nani? Baba. Hawahitaji mapenzi watoto. I love you so much, I can swim, I can fly. Watoto hawahitaji. Kwa hiyo na nikasema Mungu yuko tayari akusaidie. Mungu yuko tayari akusaidie. Ila Mungu huwa hasaidii watu mpaka pia wafanye jambo fulani ambalo linaitwaje? Maombi. Haleluya. Ndio maana unaona mtumishi wa Ibrahimu anaomba, ila Ibrahimu alimwambia hivi, Mungu aliyenitoa katika Uru wa Wakaldayo atakuongoza wewe uende mpaka mahali ambapo nimekuelekeza ukampate mke wa Isaka. Na huyu mtumishi wa Ibrahimu akaomba, na alipoomba Mungu akamsaidia. Mara zote Mungu akiombwa anasikia na anakupatia. Nisikie amen. Kwa hiyo pia tukaangalia kwa nini uombe, maombi yanafanya nini? Tukajifunza mambo kama matano au sita hivi ambayo maombi yanakupatia unapoanza kuomba. Maombi, ukianza kuomba, mawazo yako yanaendana. Kuna namna ambayo Mungu anafanya mawazo yako kwa habari ya jambo ambalo unaliombea yaendane na kile Mungu anakiwaza, si ndio? Lakini pia inaongoza njia zako na mambo mengine ambayo kweli sababu ya muda wangu nisingependa niyarudie. Yapo yanapatikana YouTube, kama ukuwepo weka bando wewe pia kugharimu ukasikilize. Haleluya. Na tukaangalia pia sasa kwamba sasa ukishaomba unamjuaje, si ndio? Si ndio? Kama ujibu ni kwamba ukuwepo au umesahau, lakini yote niliyafundisha. Na nikasema kwamba ukiomba unapewa, ila unapewa kwenye ulimwengu usioonekana, ila wewe utaoa kwenye ulimwengu unaoonekana. Kwa hiyo ukishaomba unapewa, ila ukishapewa unaanza kutafuta kile ambacho umepewa. Haleluya. Kwa ukishaomba Mungu anakupatia. Na sasa unamjuaje sasa? Nikasema kwamba kuna namna ambayo Mungu amemtengeneza mtu kujua vitu kwa msaada wa ulimwengu wa roho. Kuna namna Mungu alivyomtengeneza mtu. Mtu ni roho. Mtu ni roho. Kuna namna ambavyo mtu aliye roho anayafahamu mambo ya rohoni ya mtu au ya mambo yenyewe ya rohoni ambayo sio ya mtu. Kwa nikasema ukishaomba kuna ule msukumo, kuna ile shauku, kuna ule mtazamo ambao Mungu anakupatia. Unamuona mtu, unashawishika, unapata conviction, unapata shauku.
Ile shauku, ule msukumo, ndivyo Mungu wakati mwingine anafanya kazi. Ni Mungu yeye atendaye kazi ndani yetu. Kivipi? Kutaka kwetu, ile kutaka, ile shauku, spiritual things, ile shauku, desires are spiritual desires. Mungu anasema nitakufanya mwanamke umtamani mwanaume. Ndio maana ndani ya mwanamke kuna tamaa ya kuolewa. Ndani ya mwanamke anaweza akawa anaweza maisha, anaweza kukodi nyumba akaishi, akapanga nyumba akaishi, anaweza kuwa na hela za kujilisha, lakini tu yuko tayari, yani anaona hajakamilika tu, amewekewa. Ni Mungu alipotaka kuwaelekeza wanawake kwa wanaume, aliwapandia shauku ya kuolewa tu, ili akaolewa akatawaliwe tu, atimize muamala. Sababu aliambiwa mmeo atakutawala. Haleluya. Mmeo atafanya atakutawala. Kwa hiyo mwanamke amewekwa shauku, nitakupa tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Yes. Kwa ndani ya mwanamke amepandiwa shauku akatawaliwe tu. Unapoona siku ya harusi ni kwa neema tu, ujue kuna mtu anajipeleka akatawaliwe. Ya mwenyewe anaekewa na wimbo. Sasa mimi sipendi mambo ya kupangiwa. Utapangiwa tu. Ukishaolewa utapangiwa vitu vingi sana. Utapangiwa vitu vingi sana. Utapangiwa. Kama upendi kupangiwa itabidi ukiolewa utapangiwa vitu vingi sana, kutegemea na aliyekuoa of course. Utapangiwa mpaka jina. Mke wangu nilimpangia mpaka jina, nikambadilisha jina. Ya, pangiwa. Utapangiwa kuvaa nini? Utapangiwa vitu vingi, kwa sababu ndio maana ya kutawaliwa. Ya, haikuwa hivyo kabla ya kula tunda. Kwa mojawapo ya adhabu ulipewa ni kutawaliwa. Kama ambapo lazima unapopata ile kiu ya kuolewa ni kiu ya kwenda kutumikia adhabu. Aish. Haleluya. Kwa hiyo nikasema sasa leo nataka nigusie pale kingine cha pili, pale pale unaomba unapewa, unatafuta unaona. Leo nataka nikufundishe namna ya kuchumbia. Kwa sababu ukishamuona, ombeni nanyi, tafuteni nanyi, umeshamuona ni yule pale, kubisha hodi sasa. Hiyo ni shughuli ya muhimu sana, sababu unaweza kuwa umeomba, umepewa, umetafuta ukapata. Ukijichanganya tu kupiga hodi ufunguliwe. Na nisikilize, kuna vijana ambao hawajui namna ya kuchumbia. Leo Mungu amekukumbuka, anataka akufundishe namna ya kuchumbia. Kwa sababu ukikosea hapo tu. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe sasa. Kwa kweli nataka nikufundishe, sababu mimi ni mwalimu wako wa mambo haya. Na hii kazi naifanya kwa furaha tele, sababu ni sehemu ya jukumu langu la hapa duniani. Haleluya. Umeshaomba, umepasa namna unabishaje hodi ili ufunguliwe, namna ya kuanza haya mahusiano, namna ya kumapproach binti, namna ya kuchumbia, namna ya kuchumbia. Kwanza lazima uelewe kwamba ni mwanaume ndiye anachumbia. Hiyo lazima ieleweke. Mabibi na mabwana, naomba iwe wazi kabisa. Ifahamike wazi kwamba ni mwanaume ndiyo waga anachumbia. Binti unaruhusiwa kuomba kuolewa, kuomba mume, na pia Mungu anaweza akakuonyesha. Hatumzui Mungu akiamua kukuonyesha, ila haruhusiwi kukuongoza kwenda kuchumbia. Mungu anaweza kabisa ukamuona kabisa kwamba yule ndiye mume wangu. Inawezekana, lakini sasa Yesu ndiye alikuja kutafuta kilichopotea. Kanisa alikwenda mbinguni kumtafuta Mwokozi. Mwanaume ni picha ya Kristo. Ni Kristo ndio anatafuta bibi harusi. Wewe unatafutwa. Wewe unatafutwa, alafu unaitikia ndio au hapana, ila unatafutwa. Ni jambo ambalo ni kinyume kabisa na Biblia na tamaduni kwa mwanamke kuchumbia kwa maneno au kwa vitendo. Sasa kuna wengine anachumbia kwa vitendo. Akamwambia kaka, unaona kama muda unaenda.
Maono yako ni yapi kwa habari ya ndoa? Anakuuliza vile. Napenda nijue unapenda mke wa namna gani? Na anakwambia yeye wito wake ni kuwasaidia watu wa aina yako. Kwa hiyo kuna mtu anajipeleka. And listen, young ladies, ni kujivunjia heshima na kujishusha sana thamani unapojipeleka kwa mwanaume. Na wanaume waga wanajua, wanaume waga mnajua, waga mjui. Yes. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Wanaume waga mnajua, waga mnachanganyika kama wanajua, anakujua, anakucheki tu. Anajua. Kwani mabinti, kijana anapokufukuzia mnajuaga mjui? Sisi pia ni kama nyie sasa. Na zaidi. You must be, lazima una uwezo kudhibiti hisia zako. Lazima uwe na uwezo. Huo ni mojawapo ya utu uzima, yaani ule uwezo wa kudhibiti. Umempenda kijana lakini huonyeshi. Unasubiri na inanoga ukitafutwa. Inanoga sana, inaheshima sana hiyo. Inaheshima sana hiyo. Yale mambo ya kujipeleka, unajua chochote kinajipeleka thamani hakina. Hata wahenga wanasema kizuri kibaya chajitembeza. Ya, wale ambao wamesoma shule za siku hizi mtakuwa mfahamu hizo ni mithali na nini na nahau, si ndio? Ya, na nahau. Hiyo nahau eh? Hiyo nahau. Kwa binti tulia utafutwe, tulia utaambiwa, tulia utaitwa, tulia kabisa. Tena ukae kwa kutulia kabisa. Haleluya. Kwa hiyo anayechumbia, kwa leo nawafundisha vijana tu kimsingi. Nyie mabinti mtakuwa tu mnasikiliza namna ya kuchumbiwa kwa sababu nyie hamchumbii. Amen. Nataka kwa hiyo lakini nataka pia ukweli ufahamike kwamba Mungu anaweza, na mara nyingi ni hivyo kwamba unapoomba ukamwona binti ukampenda ukashawishika, usidhani yeye pia yuko hivyo. Don't make that assumption. Kwa kuwa wewe umemuona, umevutiwa kwake, una shauku na unashawishika ni Mungu, usidhani yeye pia yuko vile. Usidhani hivyo. Usidhani hivyo. And it is biblical. Ni kibibilia Mungu kumuongoza mtu kwa mtu na asimwambie huyo mtu, ila akakwambia wewe tu. Yeah. Kwa mfano, Mungu alipokuwa anamuongoza Elia, anasema hivi, nenda Sarepta, nimemwagiza. Tusome hilo andiko hilo. Nataka ni kwa sababu hiyo kitu uielewe kabisa kwamba kuna wakati ni Mungu anakuongoza, ni Mungu anakupeleka kwa binti. Binti mwenyewe Mungu hajaongea naye chochote. Hajui chochote. Sasa hapo nisomee Wafalme wa Kwanza 17:8 hadi 16. Kwa kuna uwezekano Mungu akasema na wewe kuhusu binti ukamuona, lakini ukimfikia anakataa. Na nitakwambia kwa nini anakataa, nitakwambia. Na ndiye kabisa. Ndiye kabisa. Kwa sababu nisomee Wafalme wa Kwanza 17:8 hadi 16. Utaona hapa Mungu anasema jambo kuhusu mtu.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane. Nitamwagiza au nimeshamwagiza? Kwa huyu mtu anaenda Sarepta, kuna mwanamke mjane ameshaagizwa kwa mjibu wa Mungu, ameshaagizwa. Endelea.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako.
Akafika Sarepta. Ndugu zangu, hivi ukimwona mwanamke mjane unamfahamu? Sasa Sasa hiki ndio ambacho nilisema Mungu anapokuongoza kuna ile unashawishika. Huyu ndiye unashawishika, huyu ndiye. Yaani una sababu hakuna uniform unavaga waje kama aha kavaa nguo nyeupe afu sababu okay, hata kama ukimpata mjane, sio kila mjane ameagizwa, ni mjane mmoja. Ina maana huyu Elia alipofika Sarepta, mji wa Sidoni, akamuona huyu mwanamke na akashawishika, akapata msukumo, akapata shauku, akapata conviction, akataka, yaani ile msukumo wa ndani, ni huyu, ni huyu. Ndivyo pia vijana anaona binti. Sijasikia sauti, alipokuona tu anasema ndio huyo, huyo ndiye. Haleluya. Nasi ukishaomba, endelea.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Unaona, baada ya kule mbele nitakwambia Elia aseme hivi, Bwana amenionyesha wewe ndio mwanamke mjane, wewe ni mjane, wewe ni mjane, unakaa Sarepta na Mungu amenionyesha kwamba kwako. No. No, aseme hivyo. Huyu mwanamke alipoombwa kile ambacho Mungu amwambia Elia ameshamwagiza, akasema hana kitu. Ina maana yeye hajapewa taarifa kabisa. Yaani Mungu anaweza kukuagiza kwa mtu hajampa taarifa kabisa. Hajampa taarifa. Ila ndio huyu huyu. Kwa Elia pamoja na kwamba amekataa, bado ana conviction, huyu ndiye bana. Amekataa lakini ndiye bana. Endelea.
Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha jifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga haitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Asante, asante. Unaona? Kwa unaona hapa ni Mungu anamuongoza Elia kwa mwanamke wa Sarepta. Anasema ameshamwagiza, lakini mwanamke wa Sarepta hana msukumo wowote, hana taarifa yeyote, lakini ndiye. Ina maana pia kuna binti Mungu anakuongoza kwake, anakwambia huyu nimeshamwambia ni mke wako, ila hana taarifa yeyote na hana msukumo wowote na anaweza kukataa. Haya, mfano wa pili unaofahamu, nadhani utausoma. Mungu anamwambia Samueli, kesho majira kama haya nitakuletea mtu umpake mafuta ili awe mfalme wa Israeli. Kesho, Samueli wa kwanza sura ya 9. Kesho alipoleta huyo mtu, labda hiyo uiandike kwa sababu ya muda wangu, iandike tu Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 hadi 21. Kesho majira kama haya nitakuletea mtu. Samueli anapomuona Sauli, hiyo siku Samueli alikutana na watu wengi tu sana tu, na hata walipokuja hawa walikuwa wawili. Ni kipi kinafanya aseme ni huyu? Ndio hiyo conviction, msukumo wa ndani, ile conviction. Kuna kuwa na mabinti wawili, unasema ni huyu, sio ni huyu. Yeah. Lakini Sauli anasemaje? Anasema hapana. Mimi nimekuja kwa ajili ya punda tu. Mimi mambo ya ufalme sitaki kabisa, kabila langu ni dogo tu. Na huyu jamaa bila shaka amesoma kitabu kwamba mfalme bila tokee Yuda, mimi sio kabila la Yuda, mimi ni kabila dogo tu, kabila la Benjamini, mimi siwezi kuwa mfalme. Lakini ndiye ambaye alikuwa analetwa ili afanywe kuwa mfalme. Kwa hiyo inatoa uthibitisho. Mungu anaweza kuwa anakuonyesha mtu, lakini huyo mtu mwenyewe hajaonyeshwa. Lakini pia kweli ya pili ni kwamba kuna wakati Mungu anakuongoza kwa mtu afu yeye pia ameshaongea naye kabisa. Hawa ni mabinti ambao hawakusumbui, anaweza pale pale akasema ndio.
Tukasaini. Anasema hata mimi nilikuwa nakusubiri, nilikuwa nakusubiri. Yes. Na binti, sikilizeni mabinti, sio lazima useme hivi, ngoja nikamuulize Mungu. Sio lazima. Sio lazima. Sio nini? Kuna mtu kabisa na hata unajua huyu ananichombia huyu. Kidogo niseme nani ambaye hiyo imekumpata sasa, nikagundua kama watu wengi hawapendi kusema mambo yao ya ndani. Watu ni mimi tu naongea mambo yangu ya ndani mimi tu, ila nyie ndugu zangu nyie hamuongei kabisa mambo yenu ya ndani. Ni kama vile nyie ni malaika watakatifu sana, hamna mambo ya ndani. Yaani kuna wakati Mungu mwenyewe pia, yani umeshajua huyu mume wangu huyu, ngoja ajifalague tu huyu. Macha tu. Umeshamuona mipango yake yote na moyoni umeshamkubali, unamsubiri tu. Sasa hapo dado useme ati nikamuulize Mungu kivipi? Acha mambo yako basi. Acha unafiki basi. Eti nikamuulize Mungu pia nione kama Mungu ananiambia ni wewe. Mungu ameshakwambia kabisa, Mungu ameshakwambia mara nyingi tu kama anakuja wewe. Mambo gani haya? Acha kupoteza, usipoteze muda. Nisikilize, sio lazima ukamuulize Mungu, sababu Mungu ameshakwambia. Mungu aga anaulizwa kama hajakwambia, ndio Mungu yeah, kusema Mungu. Hata Rebeka hakusema nikamuulize. No, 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 no. Sema no, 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 nasema naenda. Binti zangu usikalie eti sasa nitaonekana vile nilikuwa na usongo sana. Of course ndio. Msongo upo. Kwani uongo? Sasa nitaonekana kama vile nilikuwa na msongo, nilikuwa huo ndio kweli, huo ndio kweli, huo ndio kweli. Ukweli ni ukweli. Tena pale pale unamwambia nilikuwa nakusubiri. Yes, ile ajue kama pia Mungu amekwambia yes. Yes. Tusipotezane muda haraka haraka. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Nataka uone Matendo ya Mitume sura ya 9. Mstari wa kwanza hadi mstari wa sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Kwa sababu hebu soma mstari wa kwanza, okay, hadi wa 8, lakini kwa sababu ya muda wangu mstari wa kwanza hadi wa 8, lakini hebu anza wa 4. Kwa hiyo alikuwa anaomba, anaomba, akaambiwa sala zako zimefika na sadaka zako zimekuwa ukumbusho, tuma watu waende wapi? Yafa. Sasa
Mstari wa 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake.
asante, asante. Kwa hiyo anatuma watu waende wapi? Wanafunzi wangu tuwe pamoja basi. Darasa linakuwa zuri kama mnanifuatilia vizuri, si ndio? Kwa anatuma watu waende wapi? Ili wakafanye nini? Wakamleta nani? Petro. Petro yuko Yafa. Kwa mpaka muda huu Kornelio anafahamu inabidi aende Yafa ampate mtu anakaa Yafa kwenye nyumba ya Simoni Mkoma, na yeye ni mgeni pale, jina lake ni Petro. Ila wakiwa njiani Mungu pia anamwambia Petro. Yaani hapa ndio mabinti ambao ukiwa tu njiani unajiandaa kumchumbia, Mungu pia anamwambia. Yes, kama wewe ndiye. Ikupate hiyo binti kwa jina la Yesu. Mabinti wengi hawapendi, wanasema pastor mimi sipendi, nataka ile ya kudeka kwanza, nimsumbue kwanza, nipige kibuti kwanza ili nimteste kama kweli ana he. Ndugu zangu, niishie hapo kwa leo, niishie. Kwa leo niishie hapo. Haya. Una test eh? Wewe ni mjaribu eh? Haya. Sawa. Sura hiyo ya 10 mstari wa 9 nisomee. Baadaye uruke usome wa 19 na wa 20.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kuomba, yapata saa 9 ya mchana.
Mstari wa 19 na wa 20.
Na Petro alikuwa akitafakari ile maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
Yeye pia hata kabla hujafika anajua. Anajua. Na Mungu huyu bado anaishi. Yes, Mungu, mambo ya Mungu wetu ni yale yale, sababu yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa kuna baadhi ya mabinti kabisa kabisa, ni vile tu watu wengi hawapendi kutoa siri zetu. Kuna watu hapo walijua tu, na hata siku ile tu alisema akamuulize Bwana, maana nilikuwa sijafundisha semina ya leo. Ningekuwa nimeshafundisha pale pale angesema ndio, twende chumba na ndoa, twende tukasaini mkataba. Niko tayari. Kwa Petro kabla hawajafika ameshaambiwa wapo watu ni watatu wamekuja kwa ajili yako, usione tashwishwi, nenda nao, ni mimi ndiyo nimewatuma. Haleluya. Kwa unaona hapa kwa kuna mwingine hana taarifa yoyote, tena anakuwa shocked. Mwingine alikuwa tu anakusubiri uje. Yes. Ungependa ipi? No, sio wewe sasa, naongea na mabinti sasa. Mabinti mngependa ipi? Ya taarifa eh? Mungu akwambia eh? Kila mtu anapenda, pokea sawa sawa na kupenda kwako. Haleluya. Sasa kabla ya kuambia namna ya kuchumbia, kwanza nikwambie mambo ya kuepuka. Mambo ya kuepuka. Jambo la kwanza, epuka kuchumbia kwa message. Mambo ya kuepuka message. Unaweza kukosea. Kuna watu sio wazuri kuandika. Kuna watu hapa hamkusoma vizuri darasa la pili. Hujui sehemu ya koma, hujui. Kuna mtu anapoandika message hakuna kituo. Utukufu Pastor Baraka, nilikuwa nakuambia kama sasa kuna mama yangu amefariki, afa akishafariki tutazika tutarudi, apumzike. Utukufu Pastor Baraka, nilikuwa nakuambia kama mama yangu amefariki, sasa baada ya msiba Jumatatu tutazika, tushazika, hakuna popo, hakuna nukta. Itabidi nukta uziweke mwenyewe. Yaani anatiririka tu. Unaweza kukuta wewe kuna watu sio waandishi wazuri. Unapoanza kuandika huku unachumbia, unakuta umechanganya mambo. Kumbe ungeongea ungeeleweka. Sasa hapo ndo hajakuelewa kabisa. Na hata kuna wakati anasoma akifika katikati anaacha. Kumbe ujumbe wenyewe uko chini kule. Sababu kuna mtu pale juu ni salamu tu, salamu sana, baada ya salamu, mimi ni buheri wa afya, upendapo kujua hali yangu, mimi ni buheri wa afya, hofu na mashaka ni juu yako wewe uliye mbali na upeo wa macho yangu. Nilikuwa naulizia kwa habari ya mkesha wa juzi, ulipendeza sana. Kumbe hizo salamu tu. Sasa binti sema bwana mambo mengi. Anaishia hapo kumbe. Sasa yani mpaka imeandikwa mpaka read more. Read more. Ile read more kubonyeza bwana akaishia mambo mengi. Alafu wewe unasubiri jibu. Hajaisoma. Unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu, kumbe hajaisoma. Ndugu yangu. Alafu ameseti disappearing message. Muda mrefu kuiandika. Baadaye ina disappear. Unasubiri jibu, kumbe hata haikusoma kabisa. Alisoma pale juu tu. Chochote. Uko jina la Yesu, Mungu naomba sasa ongea naye. Ji. Usichumbie kwa message. Usichumbie kwa message. Wewe mwenyewe unajifahamu sio mwandishi mzuri. Unajifahamu mwenyewe, unajifahamu. Yes, usichumbie kwa message. Epuka. Jambo la pili la kuepuka. Epuka kumwambia binti kwamba umeona umeota ndoto, maono au Mungu amekwambia. Epuka mambo hayo. Epuka. Yaani epuka. Kwa sababu ndugu zangu, inaweza kumonyesha Kwamba huyu binti hana maamuzi, itabidi akubali tu, si ndio? Ya Mungu amesema, ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio, nani akatae? Na ashindane na Bwana. Sasa je, mkataa Bwana? Ndio Bwana ndio. Kwa unataka huyu binti yani kwamba huna maamuzi, ni Mungu. Ni Mungu ameniambia. Hii ni issue ya Mungu. Ni ndoto, niliona ndotoni, nilipokea hata naona ndoto. Kwa hiyo, yani hiyo ni vitisho. Sikiliza, nimekuambia mfano wa Elia, hasemi hivi Mungu amenitokea. Amesema wewe. No, hasemi vile. Hasemi. Anasema tu Bwana nipe maji. Sema usiogope, nipe mkate, usiogope, nipe, usiogope. Epuka sana. Cha pili, hiyo kumwambia mtu ni Mungu ni kana kwamba hata ukupenda, yani hujampenda, ni Mungu tu, yani kama si ni Mungu. Yani ni Mungu, si mimi kimsingi tu ni shurutisho la kimbingu. Mimi tu Mungu sasa. Mimi nilikuwa na kuchukulia kama dada katika Kristo, ila Mungu naye sijai kuwaza, ni Mungu tu, yani Mungu tu. Ni kusudi la kimungu tu, kwa sababu kuna mambo Mungu aga anatuambia tunafanya, ila hatupendi kabisa. Hatupendi kabisa. Hatupendi. Hatupendi kabisa. Kwa unalifanya sio kama ulipenda. Sasa wewe pia kwa Mungu amekutuma kwangu. Wewe unipendi yani. Hujai kuniwaza nikakuvutia, sema hapana, ni Mungu tu. Ni Mungu. Epuka mambo hizo. Epuka jambo hilo ndugu yangu. Unaweza kudhani unamimpress mtu. Hata mimi nikianza kuongea na mtu, Roho Mtakatifu anasema endelea naye, endelea naye. Kama Pastor Roho Mtakatifu aliniambia jambo. Sasa Roho Mtakatifu. Sasa mimi kwa sababu mtu anakuambia Roho Mtakatifu amemwambia kama hajakuone Roho Mtakatifu nini? Roho Mtakatifu hilo pia Roho Mtakatifu, hilo pia Roho Mtakatifu, tena uko sahihi sababu Roho Mtakatifu. Sasa basi rudi kwa Roho, malizane naye. Jambo la tatu la kuepuka, epuka kumtangaza kuwa ni mchumba wako kabla hajakujibu. Epuka sana. Kuna watu wana imani kali sana, akishakwambia hiyo imeenda. Kuna watu hata kabla ya kuchumbia ile tu ameshawishika, anakupost status, nakwambia hatima yetu imeungana. Unashangaa tu unajikuta status kumbe ni mchumba wa mtu. Asante Mungu, mke mwema kama ningempata. Unashangaa. Nasema wewe ni nyama. Status. Wewe ni nyama katika nyama yangu. Nakwambia Mungu anachukia kuachana. Yaani tayari na au anaweza kuambia watu, mtu wangu yule, mtu wangu yule. Ni kaka, mtu wangu yule. Ama ameongea naye hajajibiwa au hata hajaongea, ila tu yeye ananena sio kwako, kana kwamba ehe. Epuka yaani unaweza, kuna mabinti pia wako tofauti. Kuna binti ukishafanya michezo anakufuta jumla. Yes. Kuna mabinti wana misimamo yao, mabinti wa kanuni wapo kabisa, na waga wana alama. Anaweza kuonekana mkinya sana na kufurahia. Sikiliza, usijidanganye. Kuna binti anakuwa karibu na wewe, hajawahi kukuwaza utamuoa, ni marafiki tu. Yeah, yes kaka tu. Sema hapana, bado mpaka ananichekea, mpaka ananichekea. Mimi ninavyomuona ameshakubali. Nadhani hao ndio wale ile aina ya pili ambapo sababu alisema kwamba Mungu ameshaongea naye.
Kwa namna ana shida yule, ana shida yule. Sema blaza, blaza ameshakubali. Blaza, hamna yule hawezi kukataa, hawezi kukataa. Tuko hivi. Message, cheki, sana yani, angalia sana afu bado baada ya mkesha uniangalie vizuri. Angalia vizuri. Afu jamaa baada ya mkesha anaenda kumsalimia binti. Na utukufu. Yesu kaka sasa kaka. Anacheki hivi. Anacheki. Sasa unaendeleaje? Salama kabisa. Piga story pale, mnacheka, mnagonga. Anakucheki. Ile tayari yule. Atakuwasha kibuti kizito, utaamini. Utaamini. Kuna binti tu, and people are different. Kuna watu ni they are charming. Kuna watu what charming ni? Kuna watu ni mchangamfu tu. Amelelewa hivyo, kwao alikuwa na makaka wengi. Anachangamkia tu yeye kaka yake kabisa, anaanza kuchangamkia, anakufurahia, mnapiga story, mnachati mpaka usiku. Hey! Jidanganye. Eti yeye kwa sababu sasa amepata msukumo, sasa anahisi huyu tayari huyu. Tena mimi naona huyu, tena mimi naona huyu Mungu ameshaongea naye. Mungu aliongea hata kabla yangu huyu Mungu ameshaongea naye. Anajibu hapo hapo. Kaka yule akiwa online pale, yani ni kana kwamba anashinda inbox yangu, anasubiri message. Nikituma tu ameshajibu. Haya. Sasa eti ile inampatia confidence kupost status au kuambia watu. Utalazimika kwenda tena kuwaelezea. Hawa ndio watu wanakwambia kaiba mchumba wangu, kaiba mchumba wangu. Kumbe wala mambo kama haya. Kama mchumba wangu wale watu basi sana kaka, watu kabisa yani yule kwa mtu wangu yule, kwa mtu wangu yule, mtu wangu kabisa yani, alafu nashangaa sana. Kwa mtu wangu watu kanisa hili kuna mtu akaniambia hili kanisa kuna watu wanaiba wa chumba za watu. Ananiambia sema kivipi? Sema fuatilia tu wewe askofu. Sema kivipi? Fuatilia wewe askofu, fuatilia, fuatilia. Kuna watu ili kanisa wanaiba. Aliniambia binti, kuna watu hapa wanaiba wa chumba za watu. Nikasema kivipi? Fuatilia, wewe ni askofu, fuatilia, wewe ni askofu. Iko fuatilia. Sema watu wengi hapa wana maumivu. Sema watu wengi wako wapi watu? Hawa watu wengi wako wapi? Sasa watu wengi. Wana watu wengi sana. Watu wengi hapa wana huzuni moyoni sababu wameibiwa chumba. Kuna watu wengi sana. Akawa ananipanga nihubiri, kama nihubiri nikemee hilo jambo. Yes. Yes, lazima nihubiri nikemee hilo jambo. Nataka yatunge ujumbe yani. Lakini wala ni ile it works both ways. Hata wakaka, kuna wakaka anakuwa karibu na binti hajawahi kuwaza kuchumbia. Usichanganye mambo, anakupenda tu. Na kuna mtu anakupenda kama rafiki tu na amesha kuandaa uwe kamati ya vinywaji siku ya harusi yake. Yes. Yes, yeah. Au mapambo, au mapokezi, yes. Yaani anakuwazia jambo, anakuwazia jambo siku anakuwazia jambo siku ya harusi yake. Anakuwazia jambo. Na hilo jambo ambalo anakuwazia sio kukuoa. No, no, no. Kuna shughuli anataka umsaidie uwe mtu wa protocol kupokea wazazi. Yaani anakupangia jambo wewe kupokea wazazi wake. Kwa sababu wewe ulivyo na heshima vile, ana adabu wewe, anakuwazia kazi upokee nani? Wazazi wake. Yes. Binti kama hajakwambia hajakuchumbia. Usijiongeze, utatengeneza vidonda ambavyo havina sababu. Na mimi nimeona kwa macho yangu mawili, nimeona binti anajiaminisha, kumbe kijana anakufurahia tu kama dada yake, yuko karibu na wewe, anakupenda, ule upendo. Kwani jamani, haturuhusi kuwapenda yenyewe? Labda iwe tu ni utukufu. Tukufu. Sasa mwingine ukimchekea tu, Cheka hii, kuna jambo. Na mfahamu binti mmoja tulikuwa naye sekondari. Mpaka alifeli shule sekondari. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, naomba nisimtaje baki saizi ananisikiliza. Yuko nje ya nchi. Rafiki yangu sikutaji mzee, sikutaji na kutunzia siri bro. Yuko live. Sababu waga ananisikiliza. Anakaa Marekani. Tulikuwa pale shuleni, yeye alikuwa mwenyekiti wa fellowship, mimi katibu. Tulikuwa watu, mimi ni mtu wa watu. Tangu zamani mimi ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu. Kucheka na watu. Sijaanza leo, iko ndani ya damu. Mimi popote nikienda nipe tu siku chache, ni rafiki wa wengi tu. Rafiki wa, hata nikienda kijijini, ndani ndani kule Tunduma, ndani ndani mashambani, nipe siku hii tu. Kesho yake naongea nao. Ya ndivyo nilivyo, mimi ni mtu wa watu. Sijasema mimi ni mtu mwema, ni mtu wa watu. Haya. Kwa hiyo tulikuwa na binti moja pale fellowship. Sasa yule rafiki yangu alikuwa anampenda. Tunampenda yani kila wakati tuko naye tunacheka, tunagonga, tunafurahi. Akaenda bwenini kusema nimechukua ile mchumba wangu. Akaambia, sasa siku moja huyu jamaa pia akajichanganya, akasema kuna jambo anataka kumwambia. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Wewe ogopa hatari. Hilo jambo lenyewe alikuwa anataka muda wa likizo amtume kwao. Sababu si likizo, si tulikuwa watu wa Mwanza. Dada wa Mwanza, sisi pia wa Mwanza. Kwa hiyo alikuwa anataka amtume kwao, apeleke barua, sababu zamani hapakuwa na simu za mkononi. Yeah. Eti anasema, naona kama vile akaanza kuambia watu. Naona kama vile anaibu sana. Kuna jambo nataka kuniambia, naona kama anaibu sana. Shida yake anaibu sana, lakini ndiye mchumba wangu. Akasambaza maneno. Bahati mbaya iliyotokea, huyu jamaa akasikia. Ni wale wainjilisti wenye fujo. Mwenyekiti wa fellowship akaitisha kikao. Yaani ile baada ya sifahamu shuleni kulikuwa na fellowship, baadaye prep. Akasema leo hakuna prep, tubaki hapa. Akasema nataka nikemee tabia. Yaani alianza kwa herufi ya juu, nataka nikemee tabia ya mabinti kujigonga gonga kwa wanaume. Nataka nikemee. Nataka nikemee. Mwinjilisti huyo akasema, dada simama. Akamtaja. Yes, simama. Wewe unawaambia watu nimekuchumbia. Lini nimekuchumbia? Lini nimekuchumbia mimi? Usinizo. Akamchana pale. Sema sikiliza. Nisikilize nikwambie ukweli, hata kama nitaka kuoa, kwanza sio kwanza ieleweke. Kwanza ieleweke. Sio saizi. Ieleweke. Cha pili, hata kama ikifika muda wa kuoa, sio wewe, sio wewe, sio wewe. Alimshusha, akamsqueeze, akamshusha mpaka pande za chini za shimo. Utakatifu wangu. Usiingilie watu tumemfuata Yesu. Naangalia msalaba. Msalaba. Dunia hii usinichafue, nimeacha vyote kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Ametoa macho yote. Anasema kwanza ieleweke, sina mpango wa kuoa na sina mpango wa kuchumbia kwenye fellowship, na hata kama ikitokea huwezi kuwa wewe, huwezi kuwa wewe. Binti amesimama miguu inatetemeka. Afu jamaa mwinjilisti hakuwa na hekima. Bro, sikutaji ila kwa kweli uliharibu. Sababu huyu binti ni wakati imebaki wiki moja kufanya mtihani wa taifa. Binti alifeli. She was a very bright lady. Yes, very bright. Alifeli. Pata form mbaya. Yaani akawa anakaa anaumia. Alishawaambia. Afu wale mabinti wa sema sema. Sema amen. Zote pole. Sababu ukishakuwa mwenyekiti wa fellowship, kila binti anakumeza, wewe unawatambisha wenzako. Sema kumbe pia walikuwa pia wafurahii. Nyosha nyosha, sema tupone. Haleluya.
Nasema ndio, ieleweke, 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 ieleweke. Binti, naomba ieleweke. Dada, kuchumbia unaambiwa. Kuchumbia? Dada, mshitue dada aliye jirani, mwambie Pastor Baraka anasema hivi, mwambie kuchumbiwa unaambiwa. Mwambie usijiongeze dada, utaumia dada. Yatakupata yale ya binti wa Mkwawa High School dada. Utafeli mtihani dada, kwa sababu utanyooshwa wakati umekaribia nekta. Utaambiwa. Hujaambiwa kaa kwa, tena kaa kwa utulivu. Tulia kabisa na kaa kwa utulivu na utoe ushirikiano akichumbia mwingine. Utoe yeah. Juzi mtu mmoja akaja, si atakuwa yuko hapa, naangalia kwanza. Hayupo. No, huwezi kujua bana. Iko online. La jaja. Mimi siku ya Valentine niliamua tu kwa makusudi tu kuwasimamisha baadhi ya vijana wangu wenye watu wao. Niliamua tu, mmoja wapo ambao waga naamua tu. Mtu mmoja akasema ameumia sana. Sana. Akasema jambo hilo, sema akamtaja mtu. Yule kabisa yani ni mtu wangu. Nikamwambia njoo. Nikamwita ofisini, nikakaa naye. Si yupo, siku tatu amekuja. Yuko online eh? Okay, hajaja leo. Nikamwambia kweli kabisa yani ni mtu wangu, nimeumia sana yani, kwa nini nipotezee muda? Nikamwambia okay, amewahi kuchumia, sema kwa kimaneno bado. Ila kivitendo tayari. Akasema okay. Nikaona nijifunze jambo jipya, ndio nijifunze nijue namna ya nikaona kumbe mimi umri wangu bado mdogo, itabidi niendelee kujifunza. Akasema hebu nifundishe. Sema namwandikia message, ananijibu vizuri. Nikasema kingine, sema pastor, mtu ambaye unamtesa anakujibu vizuri, anakuwa na maana gani? Akasema sana kujibu. Uone kama vile yani aniwekea kama vile yani kama vile aniwekea matarajio. Nikasema dunia bado inashughulika na tatizo la afya ya akili. Tuna watu ya afya ya akili. Akasema ana message ambayo ni kithibitisho. Nilipoiona ni salamu tu, amejibiwa tu. Kwa kuna mtu ukimjibu tu vizuri, utukufu kwa Yesu, unaendeleaje? Tayari. Ili tuishie kwa Yesu, ishie hapo. Kwa Yesu kamanda, au kwa Yesu shoka la Bwana, utukufu jasusi la mbinguni, utukufu nyundo ya Bwana. Useke ya, utaumia. Dada, mgeukie tena dada wa jirani, mwambie dada, kuchumbiwa utaambiwa kwa maneno, sio vitendo. Sema ma ne no. Sababu kuna mtu ukimchekea tu sida kama kanisa yani. Sasa kama umeumia sana yani, kijana mwenyewe kanipotezea muda. Kakupotezea muda kivipi? Muda umepoteza mwenyewe kwa kuingiza mambo. Kuchumbiwa ni nini ndugu zangu? Utaambiwa maneno na sio kwa mafumbo. Eti nilikuwa kwenye bustani fulani nikaona kipepeo. No, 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 no. Ni live. Eti nilikuwa nyuki wawili, kulikuwa sasa mimi nyuki moja alikuwa na sura yako, afu nyuki wa pili sura yako, nikaona yule nyuki wa kwanza wa pili akamng'ata, baadaye akatokea asali. Sio, umenielewa? Mwambie sijakuelewa. Kuchumbiwa unaambiwa straight. Yes. Hallelujah. Kwa binti, Kuna binti ameshajiaminisha. Kingine, kuna wakati watu wako wanatania tu. Na huo utani usingie kichwani. Uishie kwenye sikio hili, usivuke kwenye ngoma ya sikio. Keki, eti mtu kwenye keki, mlishe, mlishe, mlishe. Unasikilizia. Sema kaka utukufu. Kuna lolote halipo. Salama tu kama kiongozi. Kiongozi kuna. Sisi ni familia imara sana. Tunakaa kama ndugu, tunafurahiana, tunataniana. Yaani hayo mambo yako, mambo mbalimbali yapo tu hayo mambo hayo. Na anaweza kutaniwa yeyote. Akataniwa tunaishwa keki kusema matani. Uchumba unafanyaje ndugu yangu? Mwambie dada wa karibu, dada, mwambie dada. Utaambiwa. Hujaambiwa kaa kwa kutulia. Yeah. Jambo la nne. Jambo la nne. Usilazimishe. Hata kama unaamini ni Mungu, mwache binti pia awe na muda wa kuamua bila pressure. Usilazimishe mambo. Kuna watu wana haraka. Anakuchumbia saa 2 asubuhi, saa 4, kama vipi mbona bado? Mbona muda sana eh? Mama kama vile jambo liko wazi, ni Mungu amesema liko wazi hili, Mungu ameniambia sio kwa mara moja, sio mara mbili. Ni Mungu ameniambia kwa ndoto, maono na pia nithibitisha, niliona malaika nitokea kwa sura ya Yesu kwenye bustani fulani, nikaona na Mariamu Magdalena pia alikuwepo, Mariamu Magdalena alikuwepo, Mariamu Magdalena alikuwepo bustani fulani. Usimtie mtu pressure. Usilazimishe. Wewe ulikuwa na muda wa kutosha. Uliomba hata baada ya kushawishika, ulijipatia muda, si ndio? Sasa je? Ya. Usishinikize. Usishinikize hata kama ni mapenzi ya Mungu, itabidi binti aridhie. Tena bila pressure. Nisomee Mwanzo 24 50 hadi 52, alafu uruke usome 57 hadi 58.
Mwanzo
24 50 hadi 52, alafu uruke usome 57 hadi 58. Huyu ni mtumishi Ibrahimu, ameshaweka aliweka ishara zimetokea, lakini bado anapoenda kwao anawapa, anasema basi kama mnaruhusu sawa, kama sio mniambie pia. Soma.
24:50. Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Tazama huyo Rebeka yu mbele yako, umchukue ukaende zako awe mke.
Hebu anzia 49. Huyu bwana dalili zote alizoweka zinaonyesha Mungu, si ndio? Lakini soma 49.
Basi kama mnataka kumfanyia rehema na kweli bwana wangu, niambieni, kama sivyo niambieni, ili nigeuke upande wa kuume au wa kushoto.
Niambie bwana, niambie. Niambie nini nigeuke upande wa kuume au kushoto? 50.
Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kuambia neno jema wala baya. Tazama huyo Rebeka yu mbele yako, umchukue ukaende zako awe mke wa mwana wa bwana wako.
Yaani hapa wazazi hawana kipingamizi. Sababu hili jambo hili ni la Bwana. Lakini haolewi mzazi. Binti nisikilize. Usiende kuolewa ukasema ni Pastor Baraka ndio aliniambia. No, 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 afu nataka unikome kabisa. Mimi siolewi, mimi siolewi, mimi siolewi. Mimi naweza kuambia mimi nadhani jambo ni mtu sahihi. Ya, ila wewe sasa wewe pia maamuzi ni ya kwako. Usiniuzie kesi kama baba kama sio wewe ningekuwa wapi? Ni wewe baba. Wewe baba. Mimi mwenyewe ndani nisikia creature. Ila uliniambia kabisa ni Mungu. Yuko wapi sasa? Bwana akutende hivyo na kuzidi. No, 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 no. Ikurudie mwenyewe.
Wanasema hili jambo limetoka kwa Bwana, hatuwezi kuongezea kitu. Lakini mstari wa 57.
Wakasema, na tumuite huyo msichana, tumuulize mwenyewe.
Tumuite msichana.
Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda.
Kuna baadhi ya mabinti wanajibu pale pale. Mpigie makofi binti aina ya Rebeka. Sema naenda, ila ameulizwa. I say. Nadhani huyu Rebeka namfananisha na binti mmoja kwenye harakati zangu za kuunganisha vijana. Huyo binti nadhani ni roho yake ni kama ya Rebeka. Yaani huyo binti, kwanza ujue hapa Rebeka hata mume mwenyewe hajamuona. Hajamuona, si ni mrefu, si ni mfupi, hajui, hajaona. I say ni tatua ya kijasiri sana. Namfahamu binti mmoja, kijana kuja hapa akasema tu waga anamuona binti aga anaombaomba hapa na amempenda. Nikamuuliza unamfahamu? Sema simfahamu kabisa. Nimeona juzi hapa anaomba moyo wangu juzi, nikasema ndio. Pastor naomba ulinganishie. Nikasema katika unganisha yangu hii sampuli sitaki kuikuta. Nikasema labda jamaa hayuko serious. Bana alinisumbua pastor, vipi tayari? Kweli uko serious? Niko pastor. Unamfahamu? Simfahamu. Nilipita pale Jumatatu nikakuta naomba, nikasema pastor ndiye mke wangu. Sema, anakufahamu, anifahamu. Unamfahamu pastor? Sijui hata jina hamjui. Pastor, kuna binti fulani hivi alikuwa anaomba Jumatatu, alikuwa amekaa hivi. Jumatatu mimi sikuwepo. Akasema nitakuonyesha. Unamfahamu? Simfahamu jina, hamfahamu jina. Sasa yuko mweusi hivi amesuka, amefungia nywele hapa hivi juu. Wako wengi tu. Bana, baadaye nikampata yule binti, akaniambia binti naye hamjui kijana kabisa. Nikasema hii kazi of course fundi bomba hashindi kitu. Nikasema sampuli hii waje wote. Nikaleta wote. Sababu hawafahamu, yani huyu kamwona Jumatatu tu mara moja tu, huyu hajawahi kumuona kabisa. Akaa pale, akamwambia binti yangu, huyu kijana anaitwa fulani amekupenda, unasemaje? Akasema baba, mimi nampenda Mungu, nataka aseme hapa, sio ananioa baadaye ananifanya nimwache Mungu. Mimi hilo jambo sitakubali. Mimi nampenda Mungu, sitaki kuacha kanisa. Sio baadaye ananioa baadaye ananifanya niache kanisa. Muulize. Jamaa akasema mimi pia nampenda Mungu. Mimi nampenda Mungu. Na nimekupenda sababu nilikuwa ukiwa unaomba. Unasema usingenivutia kama sio maombi yako. Sema mimi siwezi. Nasema baba hapo sawa. Nikasema Mungu, nikasema Mungu wangu wewe. Nasema baba kama ni hivyo basi hapo sasa sawa sasa. Mimi sina shida. Nikasema sija fundi bomba kabaki. Nasema hii ni mpya kabisa katika hii ni mpya. Mpaka leo wameoana wako imara tu. Usifanye mchezo. Haya mambo hayana formula moja. Wewe umekaa mtu umemchunguza wiki ya pili ya ndoa anakusumbua. Mwamba hapa kamuona Jumatatu mara moja tu. Jina mjui yani. Mambo mengine yote umefahamiana ndani ya uchumba tayari. Jina lako nani? Ni ndani ya uchumba. Unakaa wapi? Ndani ya uchumba yani. Sijaona imani kuu kama hii hata katika Israeli. Kwa hiyo usilazimishe. Ukiona anakataa mpe muda. Umeona ambavyo ilikuwa kwa Elia, hakulazimisha, ila baadaye mwanamke aka. Sasa baada ya kusema hayo sasa, kwa ujumla kuna baadhi ya mabinti wanakubali haraka, mwingine mwezi, miezi kadhaa, Mwingine mwaka, kuna wengine ni mwaka anakusumbua tu, anakuambia bado, kwani una haraka ya nini wewe? Eh? Una haraka wapi? Sema hii mambo hayana haraka, ni issue ya ndoa hii. Sasa namna ya kuongea na binti sasa. Namna ya kuongea na binti. Nenda moja kwa moja kwenye point. Acha mbwembwe. Tena kama unapenda mimi nikupe namna yangu ambayo nilichumbiaga, kama unaipenda. Yale maneno mengi sio nakuwa kujielezea, mimi ni afisa masoko wa Tigo, ndo Tigo Pesa, ndo sisi tunaonyesha kile kibanda kile cha ni karibu na baba, mimi mtu karibu na Pastor Baraka, ni baba yangu kabisa yani, kwa hiyo hapa kanisani sisi tangu zamani sana, sisi ndo tangu kawe na mimi unajua sasa yani mimi na biashara ya kuuza samaki na maduka ya kuuza kuku wa kienyeji. Mengine mtaongea kwenye uchumba sasa. Too much information. Taarifa nyingi sana hizo hapa mpaka nikana kuwa mtaka umtishe sasa. Sababu unamiliki kibanda cha Tigo Pesa. Wakala unalipa namba yako ni 52243, M-Pesa yako ya kutolea ni Ukiwa na shida kulipa bili ya maji nitakusaidia. Sasa mimi na kile kifaa cha ni Selcom nayo. Mtu wa wiring, mimi na kampuni ya Simba Ulanga Electrical Works. Na mimi ni fundi, mimi ni injinia umeme, mifumo yote umeme, na tunafunga umeme mkubwa na mdogo wa viwandani pia. Kiwanda cha Bakhresa tumefunga sisi, kiwanda cha Bakhresa tumefunga sisi umeme. Nisikilize dada, tena unamuita mahali. Kuna namna mbili tu za kufanya. Unaenda mwenyewe au unapata mtu akusaidia. Ukienda mwenyewe zote ziko sawa tu, chagua tu mwenyewe. Ukienda mwenyewe nenda straight, dada, mnaongea pale of course, dada, mimi nimekuita kwa kweli nakupenda na ikupendeza ningependa nikuoe. Umemaliza hapo. Umemaliza hata sekunde ngapi hizo? Okay, tuanze. Hebu nihesabie hapo. Tuone utukufu. Of course atajibu kwa Yesu. Dada, mimi kwa kweli mniwekea nani? Mniwekea? Mniwekea, tuanze. Utukufu. Utukufu. Dada, mimi kweli nimekupenda. Na kama itakupendeza, ningependa uwe mke wangu. Nimemaliza. Sekunde 6 tu umemaliza. Wewe unaanza si unajua mabadiliko ya hali ya hewa, tabia nchi, joto hili, nataka ndio uwe feni yangu. Uwe na kawaida kuomba usiku. Kawaida kuomba usiku. Kwa hiyo na mimi swala la maombi niko very serious. Nafunga mara 3 kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa asili, na kwa siku naomba angalau masaa matatu. Na kwenye kila maombi yangu ombi la njia ya kwenda kwenye ndoa waga likosekana. Unaona? Na mimi omba yangu ni maandiko na kunena. Sasa juzi hapa nilikuwa naomba nikasikia sauti. Yeah. Wakati wa usiku mtu akaniamsha, amka nende nikuonyeshe mtu wako. Nikaenda sebuleni pale, ukapiga upepo kama upepo wa mbisho, ndiposa. Hebu mpe jamaa aelezee, mpe jamaa. Yes, yeah. Pale Mike, yeah. Kwamba wakati wa usiku
Katika nilipokuwa nimetulia, upepo wa kwanza ukapita.
mbona ivute?
Na nikaendelea kuomba nikijiuliza nini Mungu anataka kusema na mimi. Kwa kweli nikaendelea kutulia nikisikia nini ambacho Mungu anataka kusema na mimi.
Mbona ivute?
Labda niseme katika ule upepo wa pili ndipo sauti ikatoka ikisema, Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ndipo jina lako liliponijia, Nikapita pale.
Likapita pale. Nikaona kidole kama kile cha nani, Belshaza kimeandika ukutani
Nikaona kidole kimeandika, na nikakumbuka katika kitabu kile kwa Danieli kwamba Mungu akitaka kutoa maelekezo, ndipo nikawaza sana, kidole kikiandika jina lako Jennifer.
cha Danieli, Mene. Yeah. Jennifer. Mpaka hapo binti umeshamboa, umemchanganya, anawaza, anaongea na kichaa, mtu mwenye akili timamu. Inaweza kuwa kweli, too much information inaweza kuwa kweli, lakini hapana, hapana, umeenda mbali sana wewe, mbali sana. Hit straight na ustake pale pale akujibu, sema amina. Una haja kuna nini? Kwa hiyo yani be simple, straightforward, simple. Mengine ya upepo utaelezea siku baada ya harusi. Akishaingia ndani, mnapiga picha, siku mnapiga picha nini kule? Awali mnajiandaa kuingia ukumbini siku ya harusi. Unaongea yote haya sasa, story zote zitaisha, sasa story zote zitaisha. Kwa hiyo yani straight. Amen. Namna ya pili, unaweza kumpata mtu ambaye unamheshimu akaongea kwa niaba yako. Na huo sio udhaifu. Sio udhaifu. Ukampata mtu ambaye unamheshimu, ila asiwe kijana mwenzako ambaye hajaoa. Please. Usifanye hilo kosa. Kama kuna binti umempenda, usiongee na Simba Ulanga. Usiongee naye. Anaweza kujipigia cross na yeye. Na mfahamu mtu mmoja, story ya kweli, alimtuma rafiki yake akaongea na binti. Alipofika akamcheki, akampenda. Jamaa akamchumbia na binti akakubali. Jamaa anasubiri jibu sasa. Akashangaa uchumba kanisani unatangazwa. Mpaka leo maadui yani, maadui yani walikuwa maadui jumla yani. Mpaka wakawa watu wazima maadui. Yeah. Kwa sababu usidhani huyo binti umemuona peke yako. Na kuna mtu anakuwa hata ana wazo, ila akimcheck anasema, kama jamaa kampenda huyu binti atakuwa yuko vizuri huyu. Na binti kwa sababu wewe hujaongea naye, kaongea naye kijana, anamkubalia. Ndio nasema kwamba pastor, hapa kanisani kuna watu wanaiba nini? Wachumba za watu. Kwa hiyo unaweza kupata mtu mwenye ambaye unamheshimu alafu akaongea kwa niaba yako, mchungaji unayemheshimu. Na mimi hizi kazi nazipenda, nafanya bure. Kwa unaweza ukaniona hata mimi pia. Hizi kazi mimi, yani mimi hata kama ni saa 7 usiku napatikana, naweza kuwasha gari nikaja kanisani tuongee, ya yes. Yaani kuniambia kuna binti umempenda unataka, yaani roho yangu inaamka. Hata kama nimechoka vipi napata nguvu. Kwa hiyo unaweza kunitumia mimi. Mimi ni bure kabisa, mimi of course mimi nimeshaoa, kwa hiyo siwezi kugeuka. Kwa hiyo unaweza kuchagua hiyo njia mojawapo, na unafahamu alipofanya Isaka hakwenda kwa Rebeka, ni mtumishi alienda. Na kwa Isaka tena sio kwamba Isaka alimwona Rebeka akampenda afa akamwambia yule bwana akaongea naye. No, no, no. Jamaa aliachiwa shughuli nzima. Na nafahamu watu ambao anakuamini kwa shughuli nzima. Wewe baba, niletee mke. Nafahamu. Maliza baba, baba. Na hizo mambo mimi waga nazifanya ila utajua. Sana tu. Nina uzoefu mambo hizo sana tu. Yeah. Kijana anakuamini, anakuambia baba, yeyote utaona ananifaa, basi ananifaa. Na hao ndio watu ambao lazima nitulie, sababu natulia sababu hapa najua hapa.
Na wakati mwingine ungefanya vile ungepata mke mzuri kabisa. Kabisa, nakwambia kweli. Nafahamu watu ambao baba walimwendea baba akawaletea mabinti, hawasumbuagi hao. Hawasumbui. Kwa sababu kuna ile akili yako bado ina wenge. Ina wenge. Mambo mengi. Ukiona tu kitu fulani akili inawaka. Kuna wakati ukichagua mke inakuwa very stable. Sometimes. Yeah. Lakini ukishachaguliwa mke usituambie kama alivyosema Adamu, mwanamke huyu uliyenipa. Wakati jamaa mwenyewe alisema, sababu Adamu alipomuona Eva, Mungu hakumwambia huyo ni mke wako. No, no. Mmoja akasema wewe ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika, utaitwa mwanamke. Akamchukua, akaenda honeymoon. Miaka michache baadaye akasema, Mungu, wewe mke ulinipatia huyo ndio ameniletea shida. Kwa hiyo kwa ndugu zangu, kuchumbia ni hivyo. Unamuona binti. Sasa nimalizie kwa baadhi ya mambo yanafanya binti anakataa. Nataka ujue kwa nini ulikataliwa. Nikisema hapa utapata sababu mojawapo ya kwa nini ulikataliwa. Utaipata kati ya hizi tano ambazo nazitaja, lazima utaipata moja ya kwa nini ulikataliwa. Kwa nini binti anakataa? Sababu ya kwanza, umechumbia kwa njia isiyo sahihi. Yale matisho yale, umeota ndoto, umeona maono, Mungu amekwambia, sijui ulikuwa kwenye mtumbwi fulani, ukaona mtumbwi unazama, ila wewe uko naye ukamuokoa kwenye mtumbwi, mlikuwa watatu sijui kwenye mtumbwi ukazama, afa akazama mpaka chini, ukapiga mbizi, ukamuibua, ulipomuibua ukampeleka juu, ukaenda naye mpaka ufukweni, fika pale ufukweni, ukamvisha mavazi meupe, akang'aa. Sasa nakwambia kaka, na lazima ujue kuna watu hawapendi kabisa mambo kama hayo. Hata kama ni kweli ulipiga mbizi kwenye ndoto, baki na nini? Na mbizi zako. Utamsimulia lini? Utamsimulia lini? Utamsimulia lini? Utamsimulia siku ya nini? Siku ya harusi, unapojiandaa kuingia ukumbini. Yeah. Au kuna mtu anachumbia kwa kama anatania. Sasa lakini wewe ukinipikia ugali wewe, nikawa pamoja itapendeza sana. Sasa ukishaanza na matani, anajua huyu jamaa huyu hayuko serious. Anavyokuona vile kama vile wewe huo mguu nikiupata huo mguu umenyoka huo. Yaani ukivaa shela afu ukavaa shela fulani hivi ya kimtindo, afu nikavaa suti kwa wawili tunaingia ukumbini, wewe itakuwa safi sana. Alafu ikapigwa picha fulani amazing hivi. Ndoa ni mambo very serious. Utakiwi kwenda, yani ndoa ni issue very serious. Kwa mtu kwa binti anakukataa sababu ya namna ulivyotumia, njia uliyotumia. Sababu ya pili, umechumbia kwa wakati usio sahihi. Ndugu zangu, kuna wakati Mungu anakuonyesha binti, ila sio kwamba anataka umwendee muda huo kabisa. Kuna wakati Mungu unaona ila muda bado. Kuna wakati Mungu inabidi pia ashughulike na binti, amtengeneze, atengeneze mtazamo wake kuhusu. Yaani kuna masomo mawili inabidi asikilize, labda mkesha wa wiki ijayo na ule mwingine na ibada ya Jumapili. Sasa wewe umemwendea kabla sasa. Yes. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati yani ukijifunza kumsikiliza wa ndani, kuna wakati mtu anakuvutia ila hujisikii kwenda saizi, ndio? Na maana huyo ni Mungu anakuambia tulia kwanza. Yaani kuna wakati unamuona binti, una amani na binti, umeshamkubali ila moyo unasita kwenda kumwambia. Maana bado kuna uwe na imani, maana najua ambacho unakiwaza. Je, jamaa akiniwahi itakuwaje? Nimekusikia Justine, nasema je, jamaa akiniwahi. Jamaa Justine wewe, jamaa nakuheshimu sana wewe jamaa wewe. Una mchumba? Eh? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie. Anasema yeye hana mchumba, ameshaona. Kwa binti moja wapo jiandae vema kumaliza elimu ya msingi. Justine yuko njiani anakuja. Hallelujah. Yes.
Ningeshangaa sana kila siku nakaa mbele unaandika noti zangu bado hujaona tu, ningeshangaa sana. Yeah. Kwa kuna wakati mtu ni sahihi ila muda ndio sio sahihi. Ni kipi kinafanya watu wamkatae Musa? Musa ni mtu sahihi, ameenda kabla ya wakati. Wanamkataa, ila ndiye aliyechaguliwa kwa wanamkataa. Baada ya kupata msukumo kuhusu binti, ujue haijaisha, pia usikilizie. Mimi nilipopata msukumo kuhusu mke wangu nilikaa miaka mingi tu. Yeah, sikuwa na pressure. Nilikuwa namcheki tu. Namcheki tu. Namuona, namvutia, namwalika chuo anakuja. Siku moja nikamuomba picha akaniletea, nikasema wow, picha. Alikuwa na picha mbili. Moja amebana nywele huku. Hiyo picha masomo yakiwa magumu, ukiangalia unaelewa. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Nilikuwa nikienda prep na kuwa nayo kwenye na kuwa nayo. Unaelewa, unaelewa. Yaani kuna wakati unasoma mambo hayaingii kabisa, unapaki vitabu, unaichomoa picha, unaicheki. Unashangaa, unaanza kucheka tu. Zamani zile hapakuwa na status, si picha nini, ilikuwa simu hazikuwa hizi za smart. Na hata hizi simu zilikuwa chache. Inaandika message tu. Siemens, eh? Motorola yani. Maandishi yanatembea hivi. Yaani ilikuwa wakati mwingine uko chuo, nikienda bwenini, watu wanadhani nimelala, kumbe nimejifunika. Mtumishi, mtumishi. Nimejifunika kwa sababu naogopa wasinione, nimejifunika gubi gubi. Naicheki. Sasa ila bado sina amani ya kwenda bado. Nimeshampenda, nimeshasema nadhani ni huyu, sina amani. Nimetulia tu. Sababu gani? Ni kweli, bila shaka Mungu alikuwa bado anamwandaa ili pia akili yake aipange sawa kumkubali mtu wa aina yangu wakati ule. Sikuwa hivi. Nilikuwa kama mkimbizi wa Somalia, wa Sudani ya Kusini ambaye ana kwashakoo, ana ugonjwa wa kwashakoo na kifua kikuu TB vimekutana. Kifadulo ni pepo punda, kifadulo na sikuwa hivi. Sikuwa hivi. No, tayari nimeshawishika ila bado simwambii. Ila siku ya mkesha Ijumaa, kwenye mkesha mimi nimechumbia kwa sababu ya sauti ya kwenye mkesha. Ndio maana naheshimu sana mikesha. Mikesha naheshimu sana. Mkesha, mkesha. Kwenye mkesha tunaomba kwenye mkesha kanisani pale tulikuwa na mabenchi. Tukapewa prayer point, tukaanza kuomba. Nikawa naomba pale mbele karibu na madhabahu. Baadaye ikapigwa pambio ili kwamba sasa tuishie hapo maombi turudi. Nikiwa njiani narudi kwenye kiti changu, nikasikia sauti, ongea naye Jumatano. Juma ngapi? Naye pia alikuwepo. Nikasikia raha. Furaha tele. Yes. Tukiwa njiani nilikuwa namcheki. Cheki. Nilipofika nyumbani nikasema hapana, Jumatano ni mbali. Hawezi kufika Jumatano. Nikasema moyoni mwangu nitaongea naye Jumatatu. Nikasikia sauti, nimesema Jumatano. Nikasema yes. Yeah. Huwezi jua, labda Jumatatu alikuwa amevurugwa. Unaenda tu mtu amevurugwa anakuambia kaka unikome, usitaki mazoea ya kijinga na wewe kwenda zako huko. Mungu ana akili sana. Akisema Jumatano hapa katikati kuna shughuli anafanya. Mashetani ambaye anatawala Jumatatu labda ikoma. Yeah. And then hiyo siku tukakutana Jumatano kweli. Jumapili kama Jumatano nataka tuonane, kuna mambo nataka tuongee. Akaja Jumatano. Nikamnunulia Coca-Cola. Nani angependa kujua ambavyo nilichumbia? Wow. Nikanunua koka ya baridi. Nilikuwa na hela hiyo tu, koka hii.
Kwa nikanunua moja, nikasema mimi niko sawa. Sikuwa sawa kabisa. Nikasema akipiga fundo tatu namwambia, akazipiga sikumwambia. Nikaanza kuona inaelekea kuisha hii na sina hela nyingine. Akaipiga, akaipiga, alipoipiga akaweka chini, imebaki kama robo hivi. Nikamwambia sasa, nani angependa kujua niliongea? Ile maneno nakumbuka kana kwamba niliongea naye jana. Upande upende kujua, bila shaka umeshaolewa. Na upande huu ni upande, usijichanganye. Ana huku anakaa watu wenye watu wao. Ungekaa huu upande ni upande wa watu ambao wanamsubiria Bwana. Nikamwambia Jenny, kuna jambo nataka kukuambia ambalo sijawahi kumwambia binti. Hebu niwekee muda nione nitumie muda gani. Utaona tu sekunde kadhaa tu, haiwezi kuwa dakika 5. Tano nyingi sana, kuchumbia dakika 5 ni upotevu wa muda. Hebu niwekee hapo timer ndugu yangu nione ni sekunde ngapi. Tunaanza sawa? Nikamwambia Jenny, kuna jambo huko namuona macho, kuna jambo nataka kukwambia sijawahi kumwambia binti yeyote, na baada ya kuambia sina mpango kumwambia binti mwingine. Akaniangalia, nikamwangalia, nikamwangalia, mimi nakupenda, nataka uwe mke wangu. Yangu ndio sasa, kama sana maswali ni yeye sasa, yangu ndio hayo. Nimemaliza kaka wa watu. Sio kwamba eti wakati wa maombi ya Ijumaa ni tunaweza kuomba sijui katika sauti ndani kana maji, Jumatano sijui ya nini hayo yote. Akanipiga swali, hujui mimi ni mwanafunzi? Yes, alikuwa form 6. Ndio tu anajiandaa kwenda chuo. Nikamcheki, akanicheki machoni alafu amehamaki. Ndio nikamcheki. Nilishangaa ule ujasiri. Kuna nguvu kwenye maombi ya asubuhi. Niliomba asubuhi. Akanicheki, nikamcheki. Akasema hujui mimi mwanafunzi, najua sijasema na kwa kesho. Akafanya ipi, akafanya sema sawa, nipe muda, sema sawa. Baada ya hapo nikaenda ibadani. Nikaenda wapi? Ilikuwa Jumatano, siku ya ibada. Najua tu mnasubiri alinijibuje. Najua tu hiyo sasa nitaendelea saa 7 usiku, saa 9:30 usiku baada ya mkesha, kwa watu wachache tu ambao watakuwa ambao wana haraka ya kuondoka. Haleluya. Na niishie hapo. Kwa hiyo wakati nimesema kuna wakati mtu ni mwenyewe umekosea wakati. Umekosea wakati. Jambo namba 3. Ama tu binti moyo mgumu tu. Moyo mgumu tu. Na moyo mgumu kwa binti, ama ana mtu wake anamsikilizia. Kuna mabinti, kuna mtu anamsikilizia. Yaani wewe unampenda huyu, yeye pia ana yaani wewe unampenda huyu. Alafu yeye pia kuna binti anakuelewa sana. Alafu wewe pia umuelewi. Wakati ungegeuka tu hivi, ungempata huyu ambaye anakuelewa. Binti pia unamfukuza, yeye pia ana mtu. Kuna mabinti ana mtu wake, ama ameshamuona au ni picha anayo. Yes. Kwa mtu wake, mama yake yeye, kuna mabinti wako makini sana. Mume wake yeye haolewi na kijana mfupi. Mwiko kwa kaka. Maombi yetu inabidi tuelekeze kwako, kwa sababu kuna mabinti hawapendi hiyo tabia ya kuolewa na kijana mfupi. Sijafahamu wafupi wamekosea nini, sijafahamu. Lakini nakwambia kuna kitu kingine unaweza kuchanganya baba mwenye nyumba na mtoto. Anataka giant.
Ama amejiwekea kwenye akili yake, mume wangu inabidi awe hivi, awe hivi, awe na degree mbili, awe angalau ana kazi yenye hela kwanza fulani, awe tayari ana gari kidogo, awe anajua Kiingereza kile cha Kizungu, yani namna yake ni kana kwamba kwenye ndoa kuna debate. Ni kana kwamba kwenye ndoa nini kuna debate. Education is better than money. Discuss. Wakati kwenye ndoa mambo haya hakuna debate wala hakuna debate. Kiswahili ndio lugha ya taifa letu hili. Kwenye ndoa mnaongea Kiswahili. Na kaka, usijichanganye kuongea Kizungu na binti ambaye una mpango kumchumbia, atakutoa marks nyingi. Utaona. The God is a father, the here you see, you know what? The thing is, this sun is very temperature. The sun is very temperature. Nakwambia jua ni la moto sana. The sun is very temperature. The sun is very temperature. Very, very, very fire. This sun is very fire. Today the sun is very fire. Nakwambia leo jua ni nini? La moto. Today the sun is very fire. Kwa hiyo na binti sijafahamu utafanyaje ile kujiwekea mtu fulani ambaye hajawahi kuwepo duniani. Yaani unayemwaza hajawahi kuzaliwa na duniani akawazaliwa jinsi. Yaani alivyomuelezea tu unagundua ni kama kijana aliyezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe kule Bethlehem, ambaye pia hakuoa sasa. Kwa moyo mgumu tu. Sasa hapo inabidi uendelee kuomba. Jambo lingine ni vita ya kiroho, vita tu. Kuna mabinti hawaruhusiwi kuolewa, ni makatazo. Unahitaji kupiga ngome hasa vunja, sababu ameshamilikiwa. Ya, haruhusiwi. Namba 5, sio mtu sahihi kwako. Hujaonyeshwa na Mungu, ulimpenda tu lakini yeye sio wa kwako. Ishia hapo hapo, angalia chimbo lingine tu. Kuna wakati unadhani ni yeye, Mungu amekuonyesha, wala sio Mungu. Ulimpenda tu sababu uliona hips au kitu fulani hivi ukampenda tu, na sio Mungu. Na yeye pia amekukataa, sababu yeye pia amekukataa na ni haki akukatae. Sio yeye. Sio mtu sahihi. Sio mtu sahihi kwako. Sio Mungu aliyekuonyesha, ndio maana anakataa. Kwa ni haki akatae. Unaweza kudhani ni Mungu, kumbe sio Mungu. Unaona Samueli anamuona nani? Eliabu, anasema hakika Masihi wa Bwana, kumbe wala hakuwa Mungu. Sema usiangalie kama. Nataka niishie hapo, kama kuna swali nataka niishie hapo kwa kweli. Sasa tumemaliza, tulianza kuangalia kusudi la ndoa, tukaangalia mawazo ya Mungu kuhusu ndoa, na namba 3 tukaangalia kumfahamu mtu aliye tayari, si ndio? Tukaangalia mwanamke na mwanaume, si ndio? Alafu tukaangalia sifa za wanafunzi wangu mmesahau masomo. Tukaangalia mtu sahihi, namna mtu sahihi, bado tukaangalia namna ya kumpata mtu sahihi. Kwa nimeshamaliza namna sasa tumeshaingia, umeshampata sasa, si ndio? Sasa umeongea naye sasa amekubali. Kwa wiki ijayo tunaanza kanuni na sheria za uchumba. Yes. Mambo gani kanuni za na sheria? Tunaanza kwanza kanuni kwanza, alafu sheria, na baada ya hapo sababu 40 kwa nini usifanye sex na binti kabla hujamuoa. Sababu 40. Usiposhawishika na ya kwanza, tunasema okay, basi twende ya pili, twende ya tatu, 32, 39. Basi kama mpaka 40 hujashawishika, wewe sio mtu, wewe ni ibilisi kabisa. Na kuona unakuwa na ndoa imara sana. Yes. Mtu yeyote ananisikiza mimi hawezi kufeli kwenye ndoa. You can't fail. Ukishindwa kabisa utakuwa na ndoa kama yangu. Ukishindwa kabisa. Ila mimi ni kwa kweli mimi nia yangu nyie vijana mwe na ndoa, muenjoy kuliko mimi, ufurahie ndoa yako iwe imara kuliko yangu, maana mimi nikiwa na umri wako sikupata mtu kama mimi ili aniambie mambo haya. Yes.
Binti zangu mtakuwa na ndoa imara sana. Ndoa imara sana na mume wako yani. Wow, utaenjoy mapenzi moto moto. Wow, ish. Kama naona vile, kama naona vile umemshika mkono mke wako, unamlisha keki. Unje mtakuwa mnaishi maisha ya raha. Una mega tonge, unaliweka hapa. Sema, funua mdomo, wow, kama ndege yani, kama ndege, kama ndege, mtalishana kama ndege. Ah! Daudi. Ah, Daudi tayari Bwana amemuonekania. Hili darasa lazima lizae ndoa nyingi. Nye vijana wagumu kina Jeremia, wiki ijayo tuandike majina ya watu ambao huu mwaka hauruhusiwi kuisha. Utaanzia kina Jeremia hawa, akina Mwamwembe hawa, wote wote hawa, kina Yusufu hawa. Yes. Haiwezekani tangu siku ya kwanza. Ni maza lini? Ni maza lini? Mwezi gani? Mwezi wa 10. Imani ni tangu mwaka jana. Hapo jamaa hapo tu. Nyie tutaandaa viboko. Kina Mwamwembe hawa, kina Samsoni hawa, wote hawa watu, kina Yusufu hawa, kina Jeremia. Haiwezekani mnakaa tu mnaandika notes hapo. Angalau Justin West yale, eh? Yes, hebu simama, hebu simama, piga makofi. Makofi tafadhali. Yes. Jeremia given. Wewe makini sana. Hairuhusiwi tu kusikiza tu semina zangu afu uchukue maamuzi. Ukija Kitole Moses kina Steve hawa, kina Tibeli Kabogo, Tibeli Kabogo, Tibeli Kabogo, Tibeli Kabogo, Tibeli Kabogo, Tibeli Kabogo, Tibeli Kabogo. Uwe makini sana Tibeli Kabogo. Moses. Kwani nyie kuoa mnadhani mpaka iweje? Mnajipanga eh? Mpaka unue helicopter. Binti zangu hapo wanaosubiri sisi, mabinti wanaosema Pastor Baraka tunataka kuolewa, nisikie amen. Sasa jawabu yao wako na wengine wameongea kimoyomoyo. Kipande hiki nimesema yeah. Haleluya. Tuishie hapo. Mungu awabariki sana. Nadhani niishie hapo. Sasa okay. Kibaigwa 40,000. Kiba. Tuenzetu. Na hii ni siku, ni wakati wa Pasaka. Nisikilize. Ni haya mambo unakaa mjini, ndio maana unasema eti mabinti hapa ni wagumu. Hujihusishi na mambo ya vijana, hawakufahamu. Na binti zangu nimewazuia kuolewa na mtu hawamfahamu. Nimewazuia. Wewe unaonekana kama radi wakati wa mvua za unapotea. Kwa hiyo twende Kibaigwa siku 3. Tunaamkia hapo. Tunaamkia hapo. Baada ya hapo tukija tunakuwa na issue moja tu, harusi ya Justina Lilian. Na baadhi ya mipango itafanyika Kibaigwa. Yes. Baada ya hapo inakuja harusi ya baada ya hapo inakuja baada ya hapo inakuja baada ya hapo ya kwako. Amen. Kwa hiyo Kibaigwa Alhamisi ya Pasaka, si ndio? Si ndio eh? Ndio ya majivu hiyo. Majivu tayari. Oh. Majivu tayari, majivu. Acha bana. Oh. Okay. Kwa hiyo sasa nini baki? Matawi ambayo ndio Alhamisi. Okay, Alhamisi kuu tunaondoka, si ndio? Maana mkesha wa Alhamisi hiyo ni Kibaigwa. Oh. Jumatano usiku, sawa. Ili kwamba Alhamisi tunakuwa kule, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi Usiku wa Jumamosi tunarudi. Tunaibukia hapa Jumapili kwenye ibada. Tutapiga ibada yetu, alafu Jumatatu ni Jumatatu ya Pasaka. Hakuna kazi. Na siku nitakuruhusu usije ibadani ukalale. Amen. Wale tu walioenda Kibaigwa. Amen. Kwa sababu umuone Justin au umuone Happy Martin, Happy hayupo eh? Au umuone Addison, simama kuone Addison. Au Dennis, Dennis yuko wapi? Au Justin nadhani, au nani mwingine? Ruth. Na mwingine Steve sio? Au Steve. Jambo lingine, Jumamosi nataka nikutane na vijana wa kiume. Yes. Kuna mambo siwezi kuongea mabinti wakiwepo. Sio kwamba nawaogopa, no, ni siri za kambi. Kila kambi ina siri zake. Yes. Kwa nataka kila kijana wa kiume tuonane kule juu kule saa 3 kamili ya kwenye saa. Mchana kuna lunch. Kuna lunch ya bure au ina maelezo? Okay, ina maelezo ya lunch. Anyway, lakini lunch shilingi 2000 eh? Nataka tuongee mambo ya msingi sana sisi vijana wa kiume. Saa 3 tunaanza. Amen. Lakini pia wale mabinti ambao tunaongoza maombi ya Alhamisi tubaki, kuna mambo machache ya kuongea pamoja. Basi tuishie hapo. Justin, karibu.